Awali nilimwita Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka. Naomba uendelee kuchangia.
Asante sana mwenyekiti, na mimi kupata nafasi ya kuweza kuchangia. Na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na wataalamu wote wa wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na ufinyu wa muda nijielekeze moja kwa moja na mimi nitajielekeza upande wa mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa ya waziri ambayo ameitoa hapa, ameeleza kwamba kwenye huu mwaka wa fedha ambao tunaendelea nao kuna takribani kata 85 ambazo zilikuwa zimepangwa kuweza kujengwa kwenye huu mwaka huu wa fedha. Kata hizi ni chache sana kulingana na ukubwa wa jiografia wa nchi hii, na tukienda kwa mtindo huu maana yake hatuweza kuyafikia maeneo yote kwa kuweza kujengwa minara hii ya mawasiliano. Na minara hii inajengwa kupitia mfuko wa mawasiliano wa UCSAF. Mheshimiwa Mwenyekiti, minara ambayo inajengwa kwa UCSAF, minara mingi wamepewa TTCL. Na TTCL hawa wanakwenda kwa hali ya kusuasua. Na tukienda nao hivi tutafika hatua ambayo hatutaweza kufikia lengo la kujenga hii minara na kuifikisha kwa wananchi kwa wakati. Na kutokana na minara hii na TTCL kwenda katika maeneo ambayo kibiashara sio rafiki sana, ambayo maopereta wengine hawa wanaiogopa hii. Sasa tunakokwenda TTCL, maana yake hata ule ushindani na wao wa kwao kuweza kupata faida inaenda kuwa ni ngumu zaidi. Sasa kutokana na TTCL kwenda maeneo ambayo kibiashara hayana faida kwao, ni kama wanatoa huduma, matokeo yake TTCL wanakuwa hawafanyi vizuri sana sokoni. Na mimi nikiangalia kwenye takwimu ambazo tuko nazo kwa watu wa huduma 7 ambao tuko nao, telephone operators 7 tuko nao, TTCL ni wa pili kutoka mwisho. Kwenye market share, wa kwanza anaongoza Vodacom ana asilimia 30.5, Airtel ana asilimia 27, Tigo 25.4, Halotel 13.3, Zantel asilimia 2 na TTCL ana asilimia 1.7. Kwa kuweza kushindana kwenye soko imekuwa ni gumu sana. Kutokana na kushindana huku unakuwa kugumu, tuone namna ambavyo TTCL hawa tuweze kubadilisha sheria ambayo itaweza kuwabeba ili na wao waweze kufanya kazi yao vizuri. Mimi ni shauri serikali ili kuweza kuwasaidia TTCL tuweze kubadilisha sheria zetu. Sasa TTCL wabakie kuwa ni wajenzi wa miundombinu peke yake, wasiingie kama telephone operators kuweza kushindana na makampuni mengine, kwa sababu kwenye ushindani tayari wameshaonyesha kwamba hawawezi, wameshindwa. Tukiweza kubadilisha sheria, wao wakawa na miliki miundombinu, minara wao kazi yao, minara hiyo wanapewa na minara mingine waendelee kuijenga, na baada ya hapo hawa telephone operators wengine wawe wanapanga kwao. Mnara mmoja utaweza kupangwa na makampuni matatu mpaka manne. Kwanza itasaidia minara kuwa michache, lakini minara hiyo moja makampuni mengine yakipanga hapo na huduma zote maana zitaweza kupatikana vizuri na kwa wakati.
Taarifa. Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema, taarifa.
Naomba nimpe taarifa tu mchangiaji kwamba TTCL hata hiyo minara wameshauza.
Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, unapokea taarifa?
Naipokea taarifa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme tu TTCL wakiweza kumiliki hii minara, lakini hata pia kwa usalama wa nchi itaweza kutusaidia sana. Maanake tutakuwa tuna uhakika, tutakuwa na uhakika na usalama na udhibiti mzuri ambao tuko nao. Na tukienda hivi, tuliona hapa miaka kama miwili iliyopita wenzetu baadhi ya kampuni fulani tuweze kushindwa kupata mawasiliano hapa, lakini tukiwa na uhakika wa TTCL kuweza kumiliki hapa, hakuna mtu ambaye ataweza kufanya chochote kwenye minara ambayo sisi tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niweze kuongea kidogo kwenye
Asante sana
Mwenyekiti
kwa hoja yako ambayo nafikiri pia imepokelewa na wizara. Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka.
naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.